Sharti la pili katika masharti ya kukubaliwa kwa amali, al-ikhlas, ni mtu kuifanya amali yake kwa ikhlas, maana akaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa, nayo hiyo ikhlasi maana yake al-amalu lillahi, kwamba amali iwe ni kwa ajili ya Allah, min ghairi riyain, pasina kujionyesha, ukajionyesha kwa watu wakuone, lengo lako likawa watu wakuone, ukawa wanasikia raha watu wakuone katika amali njema wanayoifanya. Hiyo ni kinyume na ikhlas. Wala sum'a, wala kutaka kusikia watu wanasemaje kuhusu wewe. Unasoma sana Qur'an vizuri kabisa, wanasemaje watu? Vipi jamaa wanasemaje huko mtaani? Wamesema kile kisomo cha jana, la ilaha illa Allah. Wamekubali, wamekubali. Safi sana. Watu wanasemaje juu ya jambo fulani? Watu si mchezo bwana, wamekusifia. Wamekusifia, wamesema wewe ni kiboko. Kiboko ya matatizo. Haya. Basi roho yako ikawa burdani kabisa. Hii ndiyo maana ya sum'a, kutaka kusikia watu wanasemaje kukuhusu wewe. Sum'a. Na yote haya yanakiuka ikhlas katika ile amali. Japokuwa waweza wakafanya jambo watu wakasifia, lakini sio lengo lako wewe wala sio dhumuni lako. Wamesifia ni watu, wana midomo yao, watasemaje? Lakini lengo lako halikuwa lile. Wamefanya jambo la khairi, watu wamekuona, halikuwa lengo lako watu wakuone na kwamba wasikia raha watu wakuone. Mfano, hupitishwa labda michango ya ujenzi katika msikiti, mchango wa maji, mfano mchango wa umeme, si ndio? Ukitoa pale watolea wapi? Sio watolea pale pale watu wanakuona. Sasa lengo lako watu wakuone, lengo lako si watu, wewe lengo lako watoa mchango kwa ajili ya Allah. Kwa umefanya lillah, watu wamekuona, haliathiri hilo kwa kuwa halikuwa ni lengo lako. Dhahiri?